Kwa mara ya kwanza mrembo anayeshikilia taji la Miss World 2025 Opal Suchaata ameweza kuwasili nchini Tanzania kwa siku ya leo kwa ajili ya ziara yake ya mambo ya utalii. Na Opal Suchaata ni raia kutoka nchini Thailand mwenye umri wa miaka 21, lakini pia ni mwanafunzi wa sayansi na siasa kutoka chuo kikuu cha Thammasat cha nchini Thailand. Pia anajihusisha na masuala ya mitindo. Na Opal ameweza kuambatana na Miss World Africa 2025 Hasset Dereje ambaye pia ni mshindi wa pili wa first runner wa taji la Miss World kwa mwaka 2025. Na ugeni huu wa Miss World kwa hapa nchini Tanzania umeweza kupokelewa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania, hapa nazungumzia BASATA, lakini pia Wizara ya Utalii nchini Tanzania. Na ziara hii ya Miss World hapa nchini Tanzania imejikita sana katika kurudisha faida, lakini pia mafanikio kwa jamii, kuangalia maliasili, urithi tulionao hapa nchini Tanzania, utamaduni na historia. Na ukumbuke kwamba kwa mara ya mwisho ziara ya Miss World kwa hapa nchini Tanzania ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo walimleta Miss World 2018 Vanessa Pons ambaye ni raia wa Mexico na alipokelewa na Miss Tanzania kwa mwaka 2019 Sylvia Sebastian. Na kwa hapa Tanzania kwa mwaka huu 2025 huyu hapa Miss World ameweza kupokelewa na Halima Kopwe, Miss Tanzania 2022, na vile vile bila kumsahau Rosemary Ferre ambaye alishinda Miss Tanzania kwa mwaka 2020. Yes, na ukimwangalia hapo kiukweli Miss World ni mrembo, tunaweza kusema kwamba ana deserve kuwa na taji hilo la Miss World kwa mwaka 2025. Una maoni gani kwenye hili hapa? Drop ya comment. Mimi naitwa Cathed na usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram @mycornerwithcathed ili kuweza kupata entertainment stories za kila siku. Mimi sina la ziada kwa wakati huu hapa, tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye for now.